Jeshi la Polisi katika mwendelezo wa operesheni za kuwasaka wahalifu wanaojihusisha na matukio mbalimbali ya uhalifu limeweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa mpaka sasa hivi 16 ambao wamekutwa na vielelezo ambavyo vinahusiana na hujuma ya mradi wa kimkakati wa ujenzi wa bandari ya Karema, na katika watuhumiwa wao wamo wanunuzi waliokutwa na mali hiyo na wapo watuhumiwa ambao ni wezi halisi walioiba mali hizo. Ni kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 4:30 za usiku huko katika kijiji cha Karema, kata ya Ikola na kata ya Karema, tarafa ya Karema, wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi, jeshi la polisi liliweza kupokea taarifa kutoka kwa msiri au kwa wasiri ambao wanalitakia mema jeshi la polisi na taifa kwa ujumla, na kututaarifu kwamba kuna watu ambao wanajihusisha na uhujumu wa mradi wa kimkakati wa Karema ambao ni bandari iliyoko katika eneo la Karema. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Katavi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama iliweza kufanya operation maalum, na katika operation hiyo iliweza kuhakikisha kwamba tunakamata na kuwadhibiti watu wote ambao wako kwenye mtandao wa wizi wa rasilimali za mradi wa ujenzi wa bandari hii ya Karema. Na katika operation hiyo tuliweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa mpaka sasa hivi takribani 16 ambao tunao na tunaendelea kuwahoji ili kuweza kupata mnyororo mzima wa wale wote waliojihusisha na uhalifu huu. Na pamoja na hilo kwamba tuliweza kupata lita 4,100 mpaka sasa hivi na madumu tupu 118 ambayo yalikuwa yanasubiri sasa kujaza mafuta mengine, nondo 58 zenye ukubwa mbalimbali, betri za magari, grisi kilo 7, oili lita 10 na vitu vingine ambavyo vinahusiana na swala hilo la ujenzi wa mradi kutoka kwenye kampuni ya CN Ongoing Construction Group Company Limited ambayo ndio imepewa jukumu hili la kujenga bandari hii ya Karema.
Hebu fikiria mafuta hayo ni hasara kiasi gani ambayo inapatikana kwa kuhujumu mradi huu. Ni hasara kubwa sana. Sasa kilichofanyika pamoja na kukamata hayo mafuta, lakini pia tunazo taarifa kwamba wako pia wanaojihusisha na wizi wa vitu vingine. Kuna mifuko ya simenti, kuna nondo, kuna rangi, kuna kudanganya zile tripu za mchanga na kokoto na mawe. Kuna hujuma mbalimbali zinafanyika hapo. Tunazo taarifa. Karema mpo? Tunazo taarifa. Na kitu cha kwanza ambacho nataka kuagiza ni hicho cha kusalimisha. Kama unafahamu kwamba hata kama una msumari ndani kwako au umeuficha mahali na msumari huo umetoka kwenye vifaa vya ujenzi pale bandarini, salimisha hapa kituo cha polisi. Mimi natoa masaa tu, natoa kuanzia sasa hivi mpaka kesho asubuhi saa 2, kwa sababu saa hizi ni jioni, labda umeficha mbali shambani. Fuata ulichokificha huko ulikoficha, rudisha hapa, lete kituo cha polisi, andika jina lako vizuri, utueleze tu umepata wapi, umepata namna gani, uache mzigo hapa. Tumeelewana? Iwe msumari, iwe simenti, hata kama imefunguliwa umepima kwenye mfuko, iwe rangi, iwe nondo, iwe kifaa chochote cha ujenzi, kama unajua unacho cha mradi ule pale na hujakinunua dukani kwa sababu huna risiti, salimisha hapa kituo cha polisi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, RPC, huu msako mliofanya, pamoja na kwamba kuna watuhumiwa tayari wameshapatikana, takribani watu 16 wameshapatikana na wameshakamatwa, lakini nina uhakika kabisa sio hao tu waliofanya hizi hujuma, wako wengi zaidi ya hao. Kwa hiyo nikuagize kuanzia sasa hivi, hii idadi uliowapata haitoshi, kwa sababu kuna mnyororo mrefu wa wizi huu. Wako wengine wanaoona tu, kuna wengine ndio hao, kuna aliyenyonya kwenye gari, kuna aliyenyonya kwenye kisima cha mafuta, kuna aliyetoa madumu, kuna ambaye amepakia kwenye bodaboda au Kwenye bajaji au kwenye gari, amesafirisha, amekwenda kupeleka mahali fulani. Kwa hiyo nataka nikuagize, msako bado uendelee usiku na mchana, kwa sababu bado wapo watu ambao hamjawakamata.
Tafanya hivyo.
Wapo watu ambao hawajakamatwa. Tunataka tukomeshe kabisa hii tabia. Haiwezekani serikali inatafuta fedha inakuja kuweka mradi mkubwa kama huu, mradi wa kimkakati, halafu watu wanafurahia kuchukua mali za kujenga mradi ule na kwenda kufanya vitu vyao vya binafsi. Kama unataka mafuta, vituo vya mafuta vipo, kanunue mafuta kiasi chochote unachotaka. Kama unataka simenti, maduka ya simenti yapo, kanunue kiasi chochote unachotaka. Ujenge, ufanye chochote unachotaka, lakini sio kwa kuhujumu mali za serikali. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, kuendelea kuwasaka wote popote pale walipo. Hata kama huu mnyororo umekwenda mpaka Congo, RPC, nenda mpaka huko, kamata. Hata kama umekwenda mpaka Zambia, hata kama ni Rukwa, hata kama popote pale ambapo taarifa zitatuonyesha kwamba kuna mtu amehujumu, kamata, wafunguliwe mashtaka haraka iwezekanavyo, wafikishwe mahakamani.